Ya moto ya michuano ya kimataifa, wenzenu wametolea macho kwenye makombe haya ambayo yamebaki nyumbani, lakini nyinyi tunaona kama mpo kasi sana kuyabana hadi haya nyumbani.
Ya, dhamira yetu ni kufanya vizuri kwenye kila shindano ambalo tutashiriki ama tunashiriki msimu huu. Hata likianzishwa hapa Samia Cup na lenyewe tutakuingia kwa lengo la kwenda kuchukua hilo kombe. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambako tumebaki peke yetu, huko tumewekeza akili na nguvu kubwa ya kwenda kufanya vizuri, na sasa tuko zetu robo finali, tunasubiri tupangiwe draw, tumjue mpinzani wetu, tuanze mipango na mkakati kuelekea katika mchezo huo. Lakini kwenye kombe la NBC, ligi kuu ya NBC, malengo yetu yako very clear, tunaotaka ubingwa huo na tunakoelekea ni kuchukua ubingwa huo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB nalo hivyo hivyo, malengo yetu ni kuchukua ubingwa huo, na tumeanza hii leo kwa ushindi dhidi ya Kilimanjaro Wonders, lakini malengo yetu ni kuchukua ubingwa huu. Kwa safari yetu ni kwenda kuchukua ubingwa wa kila shindano ambalo tuna. Kwa kama kuna mtu anatolea macho, kutolea macho huwa hakukupi mafanikio. Kinachokupa mafanikio ni ubora. Simba tunao timu bora ya kuchukua kila ambacho kiko mbele yetu msimu huu.
Kimya kimya, lakini wenyewe maombi yanaendelea, yanalipa.
Maombi.
Waje watu wa pili, maombi yanaendelea.
Swali lako unalifumba fumba sana. Hebu
Israel Mwenda, waje watu wenyewe wa
mambo ya imani hayo. Bana, maswali yameisha?
Semaji,
Ndio.
kuna swala ambalo watu wanataka kufahamu.
Ndio Lugano.
Barua ambayo mlipeleka vipi mpaka dakika hii maendeleo yakoje?
Ilikuwa ni mwisho wa wiki. Kwa hiyo weekend hatukupata majibu yote kwa sababu ni mapumziko. Na kesho Jumatatu na Jumanne nimesikia hakuna kazi. Kuna mkutano wa nishati. Unafahamu mkutano baba? Marais wengi wako hapa. Kwa hiyo hakuna mipango. Kwa hiyo tunategemea pengine kuanzia Jumatano tuanze kupata mrejesho juu ya kile ambacho tumekiomba mamlaka husika.
Ni kwa nini sasa
Orodha ya wachezaji ambao wameomba kuwa raia wa Tanzania inabaki kuwa ni baina ya mchezaji Simba Sports pamoja na mamlaka husika. Baada ya majibu kutoka, tutawatangaza jamani, huyu hapa ni Mtanzania mwenzetu, huyu hapa naye ni Mpogoro, huyu hapa naye ni Mjita, muda ukifika. Lakini kwa sasa tungependa kuweka wazi tu idadi ni kwamba wachezaji 9 wameomba kupatiwa uraia wa Tanzania.
kuna maswali kwenye hilo swala la Simba kwenda kuombea uraia. Ni nini ambacho kiliwasukuma nyie kama Simba kwenda kuomba? Kwa nini wasiende wenyewe?
Hakuna ambacho sisi kimetusukuma. Uraia ni jambo la mtu binafsi, mtu ambaye ameridhika na Tanzania, amejipima ya kwamba anastahili na yeye kuwa Mtanzania. Sasa hawa wachezaji wa Simba ni wachezaji ambao wameletwa Tanzania na Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba sisi ndio wasimamizi na walezi wao. Kwa hiyo wachezaji wameonyesha dhamira yao ya kutaka kuwa Watanzania, na sisi kama walezi wao ni kuwasaidia kufuata zile procedure ili wawe Watanzania, na ni jambo la kufurahisha mno vijana hawa wakifanikiwa kuwa Watanzania. Tutafurahi sana na nyie wote mtafurahi.
Mfumo ambao ulitumika mpaka kufikia haya maombi, nyie mkakaa mkasema mnatakiwa kwenda kuomba kwa niaba yao, ni mmoja mmoja walijikusanya wenyewe kwanza, mmoja mmoja.
Moja moja. Bana, mimi nataka kuwa Mtanzania, njoo andika jina lako. Mimi nataka kuwa Mbongo, njoo. Mimi nataka kuwa Dar es Salaam, njoo bwana. Kwa hiyo kujikuta wamefikia 9.
Na wakachagua na mikoa kabisa.
Kila mtu mkoa wake.
Unafikiri Ahmed, katika hao wachezaji wa Simba kuna quality kabisa ya ambao wanaweza kaingia kwenye timu ya taifa?
Timu ya taifa ni mapendekezo ya mwalimu wa timu ya taifa ambaye ni Hemed Morocco, Jamhuri Julio na Juma Mgunda. Na wao sababu zao za kutaka uraia wa Tanzania sio kwa sababu ya kutaka tu kuchezea timu ya taifa, wao wanapenda kuwa Watanzania. Kaka, hii nchi ni nchi ya maana mno. Mama Samia akafanya vitu vikubwa mno, kila mtu anatamani kuwa Mtanzania. Hao ni 9 tu ambao wametaka wenyewe, lakini bado wengine tunaamini wanatamani kuwa Watanzania. Kwa hiyo ni swala ambalo linamvutia kila mtu kuwa Mtanzania.
Hii nchi ndugu yangu Lugano Israel, kila mtu anatamani kuwa Mtanzania. Kwa hiyo vijana wametamani kwa kweli kuwa Tanzania, na sisi jukumu letu ni kutimiza ndoto zao, kuwasaidia kutimiza ndoto zao.
Nilisikia jina la Mtale, Mtale.
Yumo.
Yumo naye. Budo.
Lakini semaji, wanasema kwamba
Wamekidhi vigezo, tajnis inaitwa. Yaani sisi tukamwige Singida nyinyi. Vijana kwa muda mrefu wametaka hilo, na kwa kuwa sisi tunafahamu vigezo na masharti, tukaendelea kuwasisitiza bana, kama unataka hebu jaribu kufanya 1 2 3, jifunze Kiswahili. Wewe unataka kabila gani bana? Mimi nataka kuwa Mzigua. Okay, naenda basi anza kujifunza Kizigua. Kwa hiyo process ikaanza ndani kwa ndani mpaka baadaye tuliona vimekidhi, ndio tukapeleka public.
Semaji, lakini hilo swali lina msingi sana kwa sababu tetesi za Singida zilianza tarehe 21, lakini tarehe 23 Simba mkaandika barua ambayo ni official kabisa na na mamlaka. Inaonekana kama mliiga kwa upande wa Singida. Kuamini nini hapo?
Kwani wachezaji wale watatu wa Singida ndio watu wa kwanza kuomba uraia wa Tanzania? Sio wa kwanza. Kwa hiyo hatujaiga.
Umegusia hapo swala la robo finali. Yupo Stellen kutokea Afrika ya Kusini, Al Masry kutokea ya ASEC Mimosas kutoka Cote d'Ivoire. Yupi kati yao pengine anawatia hofu wana Simba kuelekea?
Katika wapinzani watatu ambao tunaweza kukutana nao kwenye michuano ya kimataifa, hakuna hata mmoja ambaye tunamhofia. Stellenbosch tunaweza kuruka naye vizuri tu. ASEC ndo tayari tumeshazoeana naye kabisa, yani tunajua. Al Masry naye tunaweza kuruka naye vizuri. Kwa hiyo hakuna yeyote hapo ambaye sisi tunamhofia wala tuna mashaka naye. Uzuri ni kwamba wao wenyewe ndio wanaogopa kukutana na Simba. Kila mmoja anakaa na sali sala zake kama Mungu nisaidie nisikutane na Simba Sports Club, sababu akikutana na Simba hakuna timu itakayobaki salama. Tungependa kucheza na Stellenbosch kwa sababu ni Afrika Kusini hapo, ili twende wengi. Twende wengi, tukodi mabasi ya kutosha hapa, twende zetu Afrika Kusini kwa Mandela, tukavamie Mandela, tukavamie bondeni pale, tukafanya ubaya ubwela. Baada hapo tuje twende zetu nusu finali. Lakini in terms of competition hakuna yoyote ambaye tunamhofia, na hata kama CAF atasema cheza na wote watatu, sisi tuko tayari. Yani tukaanza na Stellenbosch, tukaja na Al Masry, tukaja na ASEC, alafu ndo twende nusu finali. We are ready.
Stellen.